Kama ukibahatika kushinda green card, ni changamoto zipi ambazo ni kubwa sana utakutana nazo utakavyokuja Marekani na kuanza maisha Marekani? Nitakupa changamoto kubwa tatu. Changamoto kubwa ya kwanza ni makazi, kwa sababu sio kwamba kila mtu anayeshinda green card by lottery huyo mtu ana ndugu, jamaa au rafiki ambaye yuko Marekani. Itatakiwa uoneshe unafikia wapi, lakini lazima hata kama ukifikia kwa huyo mtu, makubaliano mtajua kama unakaa bure au mnalipana, ni swala lingine. Lakini changamoto kubwa ni swala zima la makazi. Kivipi? Hapa naonesha apartment. Hizi hapa ni apartment mpya. Utakapokuja Marekani kwa mara ya kwanza, usikurupuke kukimbilia apartment mpya kama za namna hii hapa. Usikurupuke. Kwa sababu apartment zinavyokuwa mpya, zinavyokuwa katika sehemu ambayo tunasema ni safe neighborhood, ambapo hapa ziko jirani, pembeni yake pale kuna supermarket. Ukigeuka hapa kuna mastore haya yote. Maana yake hizo apartment ni gharama kubwa. Kuja kuangalia kuna mastore hapa pembeni, kila sehemu za kazi ziko hapa, apartment ziko hapa. Ukienda tu dakika moja kwa kutembea kuna supermarket ambayo nataka kuonesha hapo mbele. Maana yake ni kwamba hizi hapa zinakuwa ni gharama. Hizi hapa zimejengwa, zimeanza kutumika, zina miezi hata miezi 6 haijafika tangu zianze kutumika. Kwa apartment kama za namna hii, tuchukulie mfano, unaweza kuambiwa single bedroom, yani chumba, choo, bafu, sebule, jiko, whatever, hivyo vitu vya namna ile pale, unaambiwa kwamba hiki hapa ni kwa mfano labda kwa mwezi dola 1500. Tuchukulie tu kwa mfano. Lakini ukija kuangalia kwa ujumla wake, sehemu ambayo tunayokaa hii ni sehemu ambayo ni gharama nafuu. Yaani kwamba ukienda kutafuta apartment nyingine. Sasa ugumu wa sehemu ya accommodation unakuja katika mazingira haya hapa. Apartment kama hizi hapa, ukija kuziangalia, ili uweze kuingia humo ndani, uweze kukaa humo ndani, kuna masharti yake. Sharti la kwanza, obviously lazima ulipe hela ya mwezi wa kwanza ule unaingia kuingia ule pale, alafu ulipe kitu kinachoitwa security deposit. Security deposit ni amount sawa na ile hela ya mwezi unaotakiwa kukaa. Kwa mfano umekuja kukaa mwezi mmoja kama dola 1500, utatakiwa kulipa dola 3000. Kwa hiyo utalipa dola 3000 in advance mwezi wako wa kwanza. Ile dola inayobaki ile 1500, siku utakapokuja kutoka ndio watakuja kukulipa. Wanakurudishia kama hujaharibu vitu. Kama umeharibu rangi nini, watakuwa kupaka rangi, watatumia hiyo gharama kurudishia rangi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo watu wengi wanakutana nayo wanapokuja katika haya maeneo. Sasa kitu cha pili ni kwamba sio kila apartment utakuruhusu kila tu una hela uingie humo ndani. Kuna apartment zingine unataka kuprove kama unaweza ukalipa. Kuprove kama unaweza kulipa, wanaweza kuambia tunataka kuangalia income yako in the last 3 months, je, unaweza ukalipa? Tuonyeshe kwamba unaingiza kwa mwezi this amount of money. Kwamba wewe unaingiza kama dola 1500, 2000, 3000 mara kwa mara, nakwambia uwe uweze kuingiza hela ambayo ni mara mbili ya ile thamani ya ile nani, ile pale, ile thamani ya rent. Kwa rent ni 1500 mfano, akwambia una dola 3000. Unaona hii nyumba iko hapa, hizi apartment. Alafu ile rangi nyekundu ile pale pembeni rangi nyekundu, ile pale ni supermarket. Kwa kama uko hapa na supermarket iko pale, maana yake ni kwamba obviously lazima gharama iwe ni kubwa. Kwa hiyo unaona vitu vya namna ile pale kwamba vitu gani vinavyo determine gharama ya nani. Kwa pale kuna ile supermarket mbele yake, tunapoenda pale kwenye ile mataa yale pale mbele pale kuna mataa yale mekundu pale kuna nani, kuna CVS. Kwa kila kitu kiko jirani, kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa. Aya, ukiachilia hapo, kuachilia kuonyesha proof of income, watakwambia kitu kingine kwamba tuoneshe nini, wanaweza kufanya nini, wanaangalia hii credit score. Wengine hawaangalii credit score, wengine wanakwambia lazima una credit score ya kiasi fulani. Hapo credit score kwa hapa Marekani, nchi zingine zikawa hazina kama za Ulaya, ni proof kwamba ni trustworthiness yako ya financial unavyoitumia, ambayo kuwa mpya hawezi kuwa nayo. Kwa hivyo vitu vitatu vinafanya maisha yanakuwa ni magumu wewe mtu kutoka huko moja kwa moja kuja kusema una rent apartment. Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi nimeshinda lottery, nitafutia apartment, mimi nikifika tunaingia. Huwezi kufika unaingia kwa sababu kwamba proof of the income, angalia income ya CRDB, si benki gani unafanya kazi kwa Afrika. No. They want proof of income ya Marekani hapa. Unless otherwise uje wewe una marudio ma stocks, mavitu makubwa huko, lakini kuna hiyo changamoto hiyo hapo.
Wakitaka kuangalia mfano kama wakitaka kuangalia mfano hiyo proof of wakiangalia proof of wenyewe wanataka kuangalia kama una credit score, haijalishi una hela kiasi gani. Kwa apartment na apartment zingine haziangalii, kuna zingine haziangalii hivyo vitu. Unaona, kuna apartment zingine zinaangalia proof of income, zingine haziangalii, lakini nyingi zinaangalia. Zingine ziko very strict, haziwezi kuruhusu. Kwa mfano kama hizi hapa, na uhakika haziwezi kukuruhusu kwa sababu na plus ni mpya, watu wengine wanazitaka, ziko jirani na kila kitu. Unaona ziko hapo, apartment inaisha hapo, unatembea hata dakika moja hujafika benki hiyo hapo, supermarket ile pale. Kwa hiyo ni kwamba kuna urahisi wa vitu kama vya namna hiyo hapo. Kwa hiyo hapo ni kitu ambacho kukizingatia, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunavyozungumza kwamba mtu akitaka kuwa ana host, maana yake ni kwamba huyo host ni mtu ambaye mnaweza mkawa mnajuana naye, mmekutana naye, lazima muwe na makubaliano kwamba nakuja nakaa for free au nakuja nitakaa nitalipa. Lazima mkubaliane from the beginning, au nitakuja nitasaidia kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Inakuwa inasaidia kuepusha migogoro. Kwa mkiwa mmeongea, inakuwa inasaidia kwa asilimia kubwa. Kwa unapokuwa na host katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo maana yake kukaa pale kwa host, kwa mfano kama miezi umeamua kama miezi mitatu, minne, mitano, whatever mtakavyokuwa mmekubaliana, ile miezi mitatu mingapi utaweza kuweza kubuild your credit, utaweza kuanza vile vile kuweza kufanya kazi, proof of income na vitu vinginevyo, vyote vitaweza kukusaidia wewe kuweza kuanza maisha mapya katika hizo. Hiyo ndio changamoto kubwa ya kwanza ya Green Card Lottery winners. Changamoto ya pili ni ile overall adjustment ya maisha ya Marekani. Ninaposema overall adjustment, kumbuka umetoka katika culture ambayo unaongea Kiswahili tu. Hapa unaongea Kiingereza tu. Sasa kuna watu wengine unajikuta kwamba muda mwingi unaweza kukaa kwenye makundi kuongea Kiswahili na watu wengine walioko Afrika au kabila lako huko, unasahau kwamba uko Marekani. Kwa tumia muda mwingi kuadjust hapa, kuprove English yako, au kwamba sio kama hilo kwamba hata kwamba muda mwingi tu kujua mambo mengine ya kiculture ya hapa. How do people behave wakiwa nakula? Ni vitu vya kuzingatia. Wakiwa wamekutana na kuwaje? What are they? Kuna vile vitu vya kiculture vya basic vya hapa. Unapoenda kufanya kazi, vitu vigani vya msingi vya kuvizingatia. Kwa ni vitu ambavyo vyote lazima uvihakikishe ambao unavifanyia kazi. Unaona? Kwa kuna ile adjustment kwa ujumla wake. Unaamka asubuhi hapa tayari East Africa, kwa mfano mtu wa Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania, sijui Uganda, wapi, tayari imeshakuwa ni masaa 8, 9, 10 tofauti na huyo mtu. Yule mtu yuko mbele. Kwa unajikuta kwamba unachelewa kukuta news kama za Kiafrika ambazo unataka kuziangalia. Unaona? Kwa sometimes ile adjustment inaweza kukusumbua in one way or another. Kwa lazima uhakikishe kwamba kama unataka kubalance mambo ya Afrika na mambo ya hapa, find a way to adjust hivyo vitu. Unaona? Hiyo ndio supermarket Price Choppers. Hapa kuna maduka mengi tena vile vile. Kwa unaona unaishi pale, unakuja hapa, gharama ni kubwa. Kwa hiyo sio lazima ukae jirani na hivi vitu. Hakuna. Alafu kitu cha tatu nakuja kukizungumzia sasa, changamoto ya tatu. Ya kwanza nimezungumzia ni ile kuanza kutafuta sehemu ya kukaa. Ya pili ni masuala mazima ya overall adjustment ile pale cultural. Alafu ya tatu ni issue ambayo ni ya msingi, ni financial. Kwamba unapofika hapa lazima ujue kwamba unavaza budget, unavaza maisha yako, it's all on you. Kivipi? Tofauti na maisha ya Kiafrika. Kiafrika mimi na kaka na dada na shangazi, mjomba, rafiki, nani, classmate, sijui nini, unaona, ambao kule ukitaka sijui nani unataka kufunga ndoa, unakuchangishia michango, sijui ukitaka kufanya kitu fulani, kunaweza kuenda kwa majirani, umeenda baa, leta kama tulivyo, umekula nyama choma, au sio wasiwasi, bili kwangu tu hiyo, sio wasiwasi. Huku hakuna vya bili kwangu, hakuna vya begani. Unaona, ukianza kufanya vitu vya namna ile pale vitakuja kukukosti hapo, kwa sababu ni kwamba mshahara unaopewa ule pale inabidi ndio cover bills zote ulizonazo, na zikikuishia, ukija kuniomba mimi au kumwomba mtu mwingine, immigrant mwingine, na yeye mwenyewe tena struggle kama wewe vile vile. Kwa sio vizuri kufika hapa kuanza kuishi maisha ya Kiafrika ya spending kipindi fulani tofauti na ulichonacho. Uzuri wa hapa hakuna competition. People don't care umevaaje, they don't care whatever. Hakuna kukea zaidi kama ile Kiafrika Afrika. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuja katika hizi nchi. Maisha hapa it's all on you. Yes, hatukatai unaweza ukawa na shida jamaa mtu hapo unafanya naye akakusaidia, lakini majority of immigrants financially bado tuna struggle. Yaani kwamba ni wachache unaweza kukuta ukauliza bwana, kwenye benki yako sasa hivi una dola 5,000 reserve imekaa dola 10,000 akawa nayo. Wengi hawana hivyo vitu, hawana.
Kwa hiyo ni kitu kama cha namna hiyo hapo. Sasa kwa hiyo kazi ni kwako unavyokuja huku, kazi ni wewe kufanyia hizi masuala mazima ya applications. Utafutaji wa kazi ni ya kawaida, ukiingia humo ndani kuna sehemu za unaweza ku apply online au ukaenda humo ndani kuna application forms. Mashamba ya mahindi yako hapa. Niko katika jimbo ambalo tunasema ni country in one way or another, kwamba ukitembea tu kidogo watu na mashamba, wana ng'ombe, wana nini, ni vitu vya kawaida. Na hapa kwa kila kitu kiko jirani hapa ninapoishi mimi.